سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم نبني يا أخي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Someni za jana.
Bismillahi rahmani rahim. Wawassa fityatun, na walihusia vijana, min zuhadi lilfuqahai, kutokamana na wenye kupa nyongo wenye fiqhi, taliba ilmin, mwanafunzi mwenye kuzengea ilmu. Faqala lahu, akasema kumwambia yeye, alaika, jilazimishe, an tataharraza, ujikinge, anil ghibati, na kusengenya, wa an mujalasati lmikthari, na kuketi na mwenye kuzungumza sana. Waqala, akasema, inna man yukthiru lkalama, hakika anayekithirisha maneno, yasriqu umraka, yakuibia umri wako, wayudhayiu awqataka, na yuwapoteza nyakati zako. Wa min alwarai, na miongoni mwa kujitunga, an yajtaniba, ni ajiepushe, ahla alfasadi, na watu wa uharibifu, walmaasi, na maasia, watatili, na kuatilisha mambo. Wayujawira sulahaa, na afanye ujirani na watengevu. Fa innal mujawarata, hakika kujawiriana, muathiratun, ni kwenye kuathiri, la mahalata, hapana jinsi ya budhi. Wa an yajlisa, na aketi, mustaqbilan alqiblata, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea qibla. Wayakuna, na awe, mustannan, ni mwenye kufuata, bisunnati nabii, mwenendo wa mtume mtukufu wa daraja alayhi salatu wassalam. Wayaghtanima, na apatilize, duaa ahli lkhairi, dua za watu wa kheri. Wayahtariza, na ajikinge, an duai lmadhlumina, na dua ya watu waliodhulumiwa. Hukia, kumetolewa hikaya, anna rajulaini, kwamba watu wawili, kharaja, walitoka, fi talabi lilmi, katika kuzengea ilmu, lilghurbati, ugenini. Wakana, na walikuwa watu wawili hawa, sharikaini, ni washirika, fil ilmi, katika ilmu. Farajaa, wakaregea, baada sinina, baada ya miaka, ila baladihima, mpaka mjini kwao. Waqad faqiha ahaduhuma, na hakika amekuwa mwanachuoni mmoja wao, walam yafqahi al-akharu, na wala hakufahamu yule mwingine. Fataamala, wakataamali, fuqahau lbaldati, mafaqihi wa mji huo, wasaalu, wakauliza, an halihima, na hali za wawili hao, watakararihima, na kukariri kwao, wajulusihima, na kuketi kwao. Faukhbiru, wakapewa habari, anna julusa alladhi, kwamba kikaa kiketo cha yule ambaye tafaqaha, amekuwa mwanachuoni wa fiqhi, fi hali takarari, katika hali ya kukariri, kana mustaqbilan alqiblata, alikuwa ni mwenye kuelekea qibla, walmisra alladhi, na ule mji ambao hasala alilma fihi, alipata ilmu ndani yake. Walakharu, na mwingine, kana alikuwa mustadbiran alqiblata, ni mwenye kukipa mgongo qibla, wa wajhuhu, na uso wake, ila ghairi almisri, sikuuelekea mji aliyopatia ilmu. Fattafaqa alulamau, wakaafikiana wanazuoni, walfuqahau, na wanazuoni wa fiqhi, anna alfaqiha, kwamba yule mwanachuoni wa fiqhi, faqiha, amekuwa mwanachuoni, bibarakati istiqbali alqiblati, kwa baraka ya kuelekea qibla, idh huwa sunnatu, kwani hiyo ndiyo sunna, fil julusi, katika kuketi, illa inda dharurati, isipokuwa wakati wa dharura. Wa bibarakati duai lmuslimin, na kwa baraka ya dua ya Waislamu. Fa inna almisra, hakika huo mji, la yakhlu, hautafaraghi, anil ubadi, na wenye kuabudu, wa ahli lkhairi, na watu wa kheri. Fadhahiru, basi kilichoko wazi, anna abidan, ni kuwa mwenye kufanya ibada, min alubadi, kutokana na wenye kufanya ibada, daa lahu, alimwombea dua, Fi llaili, usiku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wawassa faqihun, nilisoma wawassa fityatun, wawassa faqihun, sikuiona vizuri sana. Wawassa faqihun, na aliusia mwanachuoni mmoja wa fiqhi, min zuhadil fuqahai, kutokamana na mazuhadi wa fuqaha, wale wenye kuipa nyongo dunia. Mwanachuoni wa fiqhi aliipa nyongo dunia. Wawassa faqihun, na amehusia mwanachuoni wa fiqhi, min zuhadi alfuqahai, kutokamana na wanazuoni wa fiqhi walioipa nyongo dunia. Taliba ilmin, alimuhusia mwenye kuzengia ilmu. Faqala lahu, akamwambia, alaika, jilazimishe, an tataharaza, ujikinge, anil ghibati, na kusengenya, wa an mujalasati almikthari, na kuketi na mwenye kuzungumza sana. Waqala, akasema, inna man yukthiru alkalama, hakika mwenye kukithirisha maneno, yasriqu umraka, iwakuibia umri wako, wayudhayi'u awqataka, na iwapoteza nyakati zako. Wa min alwara'i, na miongoni mwa kujichunga, ayajtaniba ahla alfasadi, ni ajiepushe na watu wa uharibifu, wal maasi, na maasia, watatili, na kuatilisha mambo, wayujawira sulahaa, na ajawiriane na walioswilihi. Fa inna almujawarata, hakika kujawiriana, muathiratun, ni kwenye kuathiri, la mahalata, hapana jinsi ya budhi. Wa an yajlisa, na aketi, mustaqbilan alqiblata, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea qibla. Wayakuna, na awe mustannan, ni mwenye kufuata, bisunnati nabii, sunna ya mtume mtukufu wa daraja alayhi salatu wassalam. Wayaghtanima, na apatilize, duaa ahli lkhairi, dua za watu wa khairi. Wayahtariza, na ajikinge, an duai lmadhlumina, na dua za waliodhulumiwa. Hukia, kumetolewa hikaya, anna rajulaini, kwamba watu wawili, kharaja, walitoka, fi talabi lilmi, katika kuzengia ilmu, lilghurbati, ugenini. Wakana, na walikuwa, sharikaini, ni washirika wawili, fil ilmi, katika ilmu. Farajaa, wakarejea, baada sinina, baada ya miaka, ila baladihima, mpaka mjini kwao. Waqad faqiha ahaduhuma, na hakika amekuwa mwanachuoni wa fiqhi mmoja wao, walam yafqahi al-akhar, wala hakuwa mwanachuoni wa fiqhi yule mwingine. Fataamala, wakataamali, fuqahau lbaldati, wanazuoni wa mji huo, wasaalu, na wakauliza, an halihima, na hali zao, watakararihima, na kukariri kwao, wajulusihima, na kuketi kwao. Faukhbiru, wakapewa habari, anna julusa alladhi tafaqaha, kwamba kiketo, kikao cha yule ambaye amekuwa mwanachuoni wa fiqhi, fi hali takrari, katika hali ya kukariri, kana mustaqbilan alqiblata, alikuwa ni mwenye kuelekea qibla, walmisra alladhi, na ule mji ambao hasala alilma, amepata ilmu, hasala alilma, amejipatisha ilmu, fihi, ndani yake. Wal akharu, na mwingine, kana alikuwa mustadbiran alqiblata, ni mwenye kukipa mgongo qibla, wa wajhuhu, na uso wake, ila ghairi almisri, ni kuelekea mji mwingine. Fattafaqa alulamau, wakafikiana wanazuoni, walfuqahau, na wanazuoni wa fiqhi, anna alfaqiha, kwamba yule mwanachuoni wa fiqhi, faqiha, amekuwa mwanachuoni bibarakati istiqbali alqiblati, kwa baraka ya kuelekea qibla. Idh huwa sunnatu, kwani hiyo ndiyo sunna, fil julusi, katika kuketi, illa inda dharurati, isipokuwa wakati wa dharura. Wa bibarakati duai lmuslimina, na kwa baraka ya dua ya Waislamu. Fa inna almisra, hakika ule mji, la yakhlu, hautafaraghi, anil ubadi, Na wenye kufanya ibada, wa ahli alkhairi, na watu wa khairi. Fadhahiru, kilichoko wazi, anna abidan, ni kuwa mwenye kufanya ibada, min alubadi, miongoni mwenye kufanya ibada, daa lahu, alimwombea dua, fi llail, usiku. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika darasa ya leo tumesoma vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, talibul ilmi yatakikana ajikinge na mambo ya kusengenya sengenya. Sawa, ajikinge na mambo ya kusengenya, lakini pia ajikinge na mtu mwenye kuzungumza sana, kama tulivyozungumza jana, kwa sababu mwenye kuzungumza sana ni mwizi. Hakuibii pesa, lakini yakuibia wakati wako, kwa sababu mtu akizungumza na wewe yatakikana umsikilize, alaysa kadhalik? Na wakati ukimsikiliza na hiyo zungumza maneno ya upuuzi, ndio umri wako waenda hivyo. Kwa hivyo ni sana kwamba ni mwizi, hakuibii senti, lakini yakuibia nini?
Akuibia umri wako, akuibia wakati wako, akupotezea wakati wako kwa maneno yake ya upuuzi. Katika mambo ambayo tumeyasoma, ili mwanafunzi awe yuwajichunga, yatakikana ajikinge na watu wa uharibifu, na watu wa maasia, na watu wa taatil. Taatil ni kesho. Utaanza lini kutwali? Kesho. Utaanza lini kuhifadhi? Kesho. Vipi yale masala tutafanyia tuelewe? Ngojea kesho inshallah. Taatil ni mtu ambaye huatilisha mambo kila siku, kesho kesho, kesho kwetu. Usisuhubiane na mtu kama huyu. Tafuta mtu ambaye ameswilihi, uwe na ujirani na yeye. Na hili ni jambo fil haqiqa la athiri sana. Kuna baadhi yenu mwapoteza umri si kwa sababu nyinyi hamutaki kusoma, ni kwa sababu mmetengeza marafiki ambao hawataki kusoma. Kuna baadhi yenu mmetolewa majumbani, mmekuja kusoma, wazazi wenu wamewatoa, wawalipia, wazazi waenda mbio majumbani, hakuna kitu, lakini mwanangu asome. Lakini wewe ulipokuja umemchagua mtu ambaye nia yake si kusoma, nia yake hana habari na mambo ya masomo. Amekuja hapa ni kama ni kupitisha muda, mwenyewe ana malengo yake, na wewe umemfanya ni rafiki. Kwa hivyo ile almujawara muathira, kule kujawiriana, ile kushikana urafiki na mtu kuathiri. Na tumesoma huko nyuma katika hii taalimu, adwa albalidi ila aljalidi sari'atun kaljamri yudau fi ramadi fayakhmudu. Ikiwa mtakumbuka huu beti, mtu ambaye ni mjinga kumwambukiza mtu ambaye ni mwerevu, sari'atun ni haraka, mfano wake ni kama kaa la moto, kaa ambao kwamba lawaka, ili liendelee kuwaka ni mpaka liwekwe na makaa wenzake. Kaa la moto linalowaka ukiliweka na jivu, kwa sababu jivu haliwaki, na lile kaa pia litazima. Basi namna hiyo hiyo ndio talibul ilm. Kwa hiyo kila mmoja wenu aangalie ni nani rafiki yake katika kusoma. Kila mmoja aketi ajipime, na kila mmoja amwangalie yule rafiki yake. Ukimuona rafiki yako hayumo, amekuja Mombasa kuhesabu magari na kuhesabu majumba ya ghorofa, amekuja Mombasa kuangalia barabara hizi zilivyo na lami, amekuja Mombasa kuliangalia soko la Kongowea namna lilivyo, na kuitembea barabara ya Kisauni kuiona namna. Ikiwa umemuona lengo lake ni hilo, umeandikiwa kama lazima ya rafiki yako, muepuke bila ugomvi tu. Shughulika wewe na masomo yako. Ukisuhubiana na yeye, basi hakikisha atakupotezea umri. Na mimi nina lugha mara kwa mara naizungumza, nyinyi hapa mko pamoja sasa, lakini baada ya miaka 5, 6, 7 hamutakuwa pamoja hivi. Hata sizungumzi miaka 10, 7, 6 itakuwa wengi wenu hapa mshamaliza, mshaondoka, wakati huo Swalihini na watoto wengine. Tufahamiana, hamutakuwa pamoja hivi mlivyo. Kila mmoja katika nyinyi kuna mahali atatokomea kwenda kufanya kuendeleza maisha yake. Na nikizungumza masala haya hupiga mfano, sisi tuliposoma tumesoma na watu wengi, tumesoma na vijana kutoka Uganda, tumesoma vijana kutoka Tanzania, tumesoma vijana kutoka Kenya, bara, humu humu pwani. Wale tuliosoma pamoja na tuko hii Mombasa pia hatukai pamoja. Hadhir. Walioko Mombasa Ustaz Siraji wa kule hawabai, tumesoma pamoja, tuishi pamoja mimi naye. Yuko kule Kiembeni, sisi tuko huku. Ustadh Omar Rajabu yuko sijui Changamwe kama ni wapi kule. Tufahamiana, tumesoma pamoja, tumekaa rumu moja, lakini kila mmoja sasa yuko wapi? Sikwambii walioko Tanzania mimi, wala sikwambii walioko Uganda, wala sikwambii walioko Nairobi, nakwambia walioko Mombasa hii hii ambao tumesoma pamoja, tumekula chakula pamoja, kila mmoja hivi sasa yuwapambana na hali yake kivyake. Mtakuniambia nyinyi ambao mko hapo kwa wakati huu, mkiondoka mtoka pamoja?
Na nyinyi wasichana nyinyi mlio wakati huo, kila mtu hapa mtakwenda kuolewa na mume mmoja nyote wawili. Wewe huyo rafiki yako atarajia kama mtaolewa nyumba moja, kila siku muonane na kuonyeshana vishindo? Ala la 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 la, hakuna hiyo. Kila mmoja yuenda kupambana na hali yake. Swali ambalo kila mmoja ajiulize, yuenda kupambana vipi na hali yake wakati yuko peke yake? Sasa yule rafiki yako ambaye leo umemshika hapa, ambaye yukupotezea umri, usione kama yukupotezea umri leo, yukupotezea umri mpaka baadaye. Baadaye utakwenda kuwa huna mpangilio wowote, sababu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Kwa hivyo utakuja kujuta wakati huo, lakini ni majuto ambayo hayatakusaidia. Kwa ajili hiyo, kila mmoja wenu atafute rafiki ambaye majukumu ni ya kutwalishana. Sawa, tuamshana usiku twatwalii. Watu bana kama wako kwenye shughuli zao, mimi na wewe tunketi twatwalii, twasaidiana hapa ni vipi, natija yake inshallah mtakuja kuiona baadaye. Tumalizie katika mambo ambayo talibul ilmi atakikana ayafanye akitwalii, atakikana aelekee kibla, kwa sababu sunna ni mtu akitwalii aelekee wapi? Aelekee kibla, na pia uelekee mji ambao umepata ilmu. Baada ya kuondoka, mara nyingi uelekee ule mji ambao umepata nini? Ilmu, kama kuusharifisha mji kama ule, kwa sababu katika mji ule huwa kuna watu wa kheri, kuna watu waomba dua. Pengine na wewe kuna dua moja itakupata, utakuwa ni katika watu wa kheri. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما دائما وخلت قياما علما نحظى بالخير ونكفى كل شر. وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا، والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.